Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inwani khutba leo ndugu zanguni ilikuwa kwa nini zama hii mizozo kwa watu umezidi, ugomvi kwa watu haishi. Kwanza nataka niseme ndugu zanguni Waislamu, kabla sijataja sababu ya kuelekea ugomvi na mizozo mbele ya watu haishi, na hasa baina ndugu, kwa mirathi, kwa mambo mengine, hasa kwa Waislamu, makundi Waislamu wengine katika da'wa, unaona ndani msikiti moja watu ugomvi haishi baina Waislamu ndugu, katika watu katika da'wa ipo maduati, ugomvi wao haishi. Sasa kwanza nataka niseme ugomvi baina watu au mizozo lazima itakuwepo, lazima hii. Kwa nini? Kwanza binadamu hajakamilika, wote tuna upungufu. Ya pili, Allah katika Qur'ani ameweka wazi kila watu wanashirikiana kitu, lazima mmoja atamdhulumu mwingine. Wa innal khulataa la yabghi ba'dhum ala ba'd. Khulata maana watu wameshirikiana kitu fulani, lazima mmoja amdhulumu mwingine, isipokuwa watu Allah amemrehemu, amemba mcha Mungu, hawa hawezi kudhulumu watu. Sasa kutokea ugomvi au mizozo baina watu haina shida, lakini shida mbona inaendelea? Mbona haisimami? Mbona hata wameingilia kati watu wa sulhu? Mbona watu hawataki kusuluhishana? Mbona watu hawataki mtu kubali kosa lake? Kwani wewe nani? Wewe binadamu dhaifu, uko dhaifu. Mungu anasema khuliqa al-insanu dhaifa. Hata kama wewe unafikiri una haki, lakini bado amekuja watu wamekuonesha bana, hapa wewe umekosea, unatakiwa ukubali, na wamekuwekea wazi ushahidi. Sasa ndugu zanguni, sababu ya ugomvi na mizozo inaendelea baina ndugu au baina Waislamu ni ifuatayo: ni wengi hasad. Na hasad, Mtume anasema ni ugonjwa hii mgeni katika Waislamu. Waislamu tabia yao sio watu wana husda. Mtume anasema katika hadith, hasadi imetoka katika watu ahlul kitab, Wakristo na Wayahudi. Wao tabia yao wana husda, wamhusudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amehamisha unabii kutoka Bani Israil kahamisha kwa Arabu? Lakini maal asaf, mara nyingine sisi tunafanya vitu vitimbi mpaka shetani mwenyewe anashangaa, sema du, hawa wamenizidi mimi. Shetani mwenyewe anapiga break, shetani mwenyewe anasema a'udhu billah, shetani mwenyewe anapiga break. Jinsi watu wengine watengeneza chuki na vitimbi, wanatengeneza hatari sana. Sasa kwanza ni hasad, na Mtume akakataza katika hadithi anasema, ewe Waislamu, usitumieni, usihusidieni, usimhusudu ndugu yako. Mwana ndugu yako ana neema fulani, iseme Mungu mzidishe na mimi nipe. Nani anagawa neema? Sio Mungu. Kwani umhusudu mtu? Ni roho mbaya tu, hakusaidii kitu chochote. Roho mbaya hii itakudhuru wewe, huwezi kumfanya kitu chochote mtu. Yeyote imefanyikia wewe, amepanga Allah jalla jalalu. Idhan ni husda ya kwanza. Ugomvi haishi, sababu ni husda. Ya pili, watu wanapenda dunia, wanapenda mali, wanapenda onekana wao wako juu, watu amsifu dunia tu. Na maskini ya Mungu huyu amesahau dunia sehemu ya kupita, sio sehemu ya kukaa milele. Halafu binadamu wewe nani? Wakati unalala unamwaga mate, unaamka asubuhi huwezi kukutana na watu mpaka upige miswaki, wewe mwenyewe unahisi mdomo wako hayuko sawa. We nani? Unaingia choo unajisaidia, unatoa nini? Bora nyuki anatoa asali, Mungu anasema asali hii ina shifa. Wewe unatoa nini? Mimi na wewe tunatoa nini? Tunajua tunatoa nini chooni? Chafu. Wewe nani?
Dunia sehemu ya kupita. Sasa wengi hawataki ugomvi aishi. Wengi wanatengeneza hoja, anaamini yeye, mimi bana, mimi nataka haki tu, mimi sina shida. Kumbe anatumia njia, kumbe yeye anataka mali, anataka yeye ajulikane, yeye yuko juu, watu amsifu. Watu aina hii kama hawajatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atafadhahisha siku kiyama baina umati ya watu. Na Allah katika jina Qur'ani kama jina sema yawma tubla sarair, siku kiyama katika jina lake, siku Allah kitu mjificha duniani anaweka wazi, tafadhahika mbele ya baba yetu Adam, manabii yote na umati wote wa duniani, Allah atakufadhahisha. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlaani shetani. Na Mungu anasema watuhibuna almala hubban jamma, binadamu anapenda mali tena anapenda mali sana, anatafuta mali kwa njia yote, yeye hajali riba, hajali kumdanganya watu, hajali kumtapeli watu, hajali kusema uongo, hajali. Hawa watu wako katika hatari. Namba tatu, sababu ya mizozo na ugomvi katika watu waishi ni watu wanadhaniana vibaya. Watu wanadhaniana vibaya, na wengi watu hawajakabiliana. Mtu waona yeye hujaelewana, kaa naye bana, ndugu, wewe umenifanya hivi, msikilize, hata kujibu wewe umenifanya hivi, atakwambia hapana, mimi sikufanya hivi. Kaa naye, usidhanie. Na wengi kama watu wanagombana hapa, watu katikati, watu wa fitna wanapeleka maneno hapa, wanapeleka maneno hapa, wengine washapata dili. Na ujue Waarabu wanasema yeyote analeta kwako mneno, kuletea maneno ya watu, maneno ya watu umegombana naye, na yeye anachukua kwako. Huyu haondoki empty. Sio gari anaenda CONGO anarudi empty, anarudi na mzigo. Anabeba mzigo, anarudi na mzigo. Na hawa wanapeleka maneno baina ya watu, unafitinisha na washa moto. Na mhadharisha kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu namam la yadkhulul janna, mtu anapeleka fitna baina ya watu, peponi hawezi kuingia. Allahu akbar. Zanguni Waislamu, Mtume katika hadithi anasema wa iyyakum wadhanna, kaeni mbali na dhanna, lianna dhanna ni akdhabu alhadith, maneno mwongo tu. Dhanna ni sio sahihi, ni uongo tu. Wewe unadhania. Natoa mfano kila siku natoa ile watu waelewe. Siku moja nimeona mimi Sheikh Abdulqadir mchana Ramadhani, napita kule mtakuja, wewe mpita na gari, naona mimi nakunywa maji mchana Ramadhani, nakunywa maji, wewe umeniona, wewe mpita na gari. Unasema nini? Sheikh leo hajafunga. Baadaye utauliza mimi, Sheikh mimi jana nimekuona nimekunywa, jana nilikuwa wewe umefunga. Nikamwambia ndio nimefunga. Wallahi nimefunga. Basi haya basi. Hujaniambia mimi Sheikh nimekuona. Mbona jana umekunywa maji? Mimi nitakupa tafsiri. Lakini niulize jana ni mtego. Jana Sheikh umefunga wewe, ulikuwa unaumwa? Ah, mimi jana nimefunga. Kwa nini? Ah, basi basi basi. Shajenga Sheikh Abdulqadir hafunga Ramadhani ni uongo. Anisema mimi mbele ya watu. Mimi nimeona wallahi tena. Haki ya Mungu nimeona kwa macho hii. Kweli kaona hajaona? Waislamu kaona hajaona. Anaapa kwa uongo. Lakini mimi kumbe siku ile nimesahau kama nimefunga, nimekunywa. Baadaye nimeshtuka nimeacha. Mimi mbele ya Mungu nimefunga au nimefungua? Mbele ya huyu sema dhambi. Shida iko wapi? Sheikh, nimekuona wewe unakunywa maji mchana jana, vipi? Kwamba wallahi nilikuwa nimesahau mimi. Hapa ina lakini wewe hutaki kuuliza ndani, hutaki sababu ya kujalia wewe Sheikh, mbona jana amefunga? Sababu hutaji. Ni yako, unapenda mtu huyu mtangaze, mfadhahishe tu. Si umeelewa vizuri? Yeye kaona kitu sawa, hajakosea, lakini hajauliza sababu nini. Sio umeeleweka lugha yangu? Ingine ndugu zangu Waislamu, ugomvi ingine baina watu, baina ndugu Waislamu, baina ndugu wa familia moja, inazidi hiqdi na hasad Mpaka watu waneno kurogana, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nena kumchawi amroge huyu ndugu yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote anaenda kwa mushrikina na maamini washirikina hao sio katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekufuru kwa dini Allah ameshusha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengine inafika mtu baka atakufa, anamuua ndugu yake katika hasad, amemuua sawa kwa idhini ya Allah sawa, kila kitu anapanga Mola sawa, lakini mambo yameisha. Hii itakusubiri mahakama kuu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahakama hana dhulma. Watu wamefikisha, wengine wanatuma jambazi amue ndugu yake kwa idhini hiqid na hasad tu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na Mungu anasema yeyote anaua Muislamu kwa maksudi anaenda motoni, atakaye milele, na ghadhabu ya Mungu itashuka juu yake na laana ya Allah, na Allah ameandaa kwa huyu mtu adhabu kali mno. Ndugu zangu Waislamu, namalizia katika hadithi moja na aya mbili. Ugomvi, mizozo baina Waislamu na Waislamu wote ndugu, ina mu'minuna ikhwa, na baina ahli sunna wal jamaa, na ugomvi baina ndugu baba moja mama moja katika mirathi, katika mambo mengine ni hatari sana. Na kama mtu katika hao anajadili wa anaficha pungufu yake, anaficha kosa lake, au hataki yeye kushuka chini ili kuangalia maslaha juu ya familia au ya umma, hataki. Huyu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna abghadha ar-rijali ila Allah, katika watu Mungu anamchukia mno, Mungu anamchukia mtu huu, mtu hii, al-aladdu al-khasim, mtu ambaye katika husuma yeye yuko juu, hataki kushuka. Amekasirika siku kwanza, mmeacha wewe muslih siku tatu nne, wiki merudi, yuko bale bale. Yaani unamtajia ndugu yako fulani atakusuluhisha, anatoa mpaka pofu atakupandisha. Do, yani hashuki chini. Inna abghadha ar-rijali ila Allah, Mungu katika watu anamchukia mno mtu ambaye katika husuma yeye hashuki, yuko juu tu. Anafanya nini? Anafanya jidali katika batili na anasema uongo, anatengeneza hoja mbali mbali. Huyu mtu Mungu hampendi. Yaani mtu anafanya mukhasama ndugu yake, natakiwa ashuke, mama mwingine hafiche, ila tafute maslaha tu, mambo aishe. Yeye anazidisha uongo, analeta hoja uongo, anazidisha chuki, analeta tuhuma nyingi, hataki yeye kushuka. Huyu mtu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah anamchukia sana huyu mtu, na hadithi yuko katika Bukhari na Muslim. Mwisho, ndugu zangu Waislamu, dhambi kubwa sana unamtuhumu ndugu yako kitu ambaye hana, ni dhambi kubwa sana hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema yeyote anamtuhumu ndugu yake Muislamu kitu ambayo Muislamu hana, Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku kiyama atamba juisi inaitwa radghatul khabal. Mtume muuliza radghatul khabali ndio nini? Anasema watu wa moto, damu natoka kwao, usaha, na usaha natoka katika sehemu ya siri, kina mama amezini na kina baba amezini, sehemu yao siri natoka usaha. Usaha hii wanakusanya, yeye anapiga juisi, tena anapiga juisi cocktail, usaha, damu, chafu nyingine, wanamchanganya malaika, ambaye haya wewe kunywa hii. Nani mmoja wetu leo yuko tayari kunywa usaha hii na uchafu hii na najisi hii? Lakini yeyote anamtuhumu ndugu yake Muislamu kitu ambaye anajua hana, Mtume anasema Mungu atakunywa huyu ndani ya motoni, moto Jahannam, waliyadhu billah, ile juisi hii ambayo nimetaja. Ndugu zangu Waislamu, tafutane sulhu, tuvumiliane. Kwa nini? Mungu anasema kukubali sulhu katika alama ya imani. Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu ni mu'min ni ndugu, faaslihu baina Akhawaykum, ukubali wewe sulhu, manake wewe dalili una imani, wewe mu'min kweli. Tena Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, usifanyeni husama, usileteni ikhtilafu baina yenu Waislamu, nguvu yenu inapungua, utakuwa dhaifu. Tena namalizia aya Suratul Furqan, Mungu anasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna tasbirun. Mungu anasema takuba Muislamu mtihani kwa ndugu zako Muislamu, mtihani yani Allah anakupa mtihani, ndugu yako Muislamu yuko sehemu moja nzuri, ndugu yako baba moja atakuwa kwako mtihani. Lazima uelewe. Mara nyingine ndugu yako damu baba moja moja hakuelewi, kila anamfahamisha hakuelewi, ipo hamna, mpaka haoni ukweli. Mungu anasema hii mimi nitakufanyia mtihani kwako, taangalia utasubiri, utavumilia. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun, je, utavumilia au wewe utavuka mipaka tena? Sasa natoa mfano kama Allah amekujalia ndugu zako kwako mtihani, hujamfanyia kitu chochote, lakini wanakuchukia tu, hasad, unamfanyia wema wao wanakurudisha mbaya, hakukushukuru. Wewe bora kuliko Sayyidina Yusuf, bora kuliko Sayyidina Yusuf? Hapana. Kama wewe mkako kwako mtihani, wewe bora kuliko Nabii Lut, Nabii Nuh alayhi salam? Hapana. Babako kwako mtihani, mzee atakusali, mlevi, wewe sio bora kuliko Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Tafuta balaa yote waonayo, yuko watu wema wamekutangulia balaa hii, lakini Mungu anasema tajalia baina yenu mtihani, fanya nini? Je, atasbirun, utavumilia, utafuta solution ya mambo ku ende sawa, au utaenda wewe na wewe kubandisha. Maana Mungu katika aya mwisho kamalizia wakana rabbuka basira, na Mungu anaona kila kitu. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala man yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Jazakumullahu khairan wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.